Hatungemaliza kongamano letu pasina kupata nafasi nzuri ya kuweza kuwahoji mmoja katika watu ambao ni wageni pia kuingia katika nchi yetu hii ya Burundi, na nina imani kwa wale ambao toka juzi, jana na leo mwishoni hapa tutakuwa na mengi sana ya kuweza kujifunza na kuuliza. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ujio wako Burundi na mapokezi Burundi na namna kongamano lilivyokuwa hapa kwetu Buterere, nasaha yako ya mwisho kabla haujaondoka katika ardhi ya Burundi.
Mashallah, hakika hii ni mara yangu ya kwanza kuja katika nchi ya Burundi, na ni nchi ambayo inavutia, watu wake wakarimu, wastaarabu, waungwana, wametupokea vizuri, wametukirimu. Na leo kongamano linakwenda kuisha, lakini tunatamani liendelee ili tuendelee kuonja ikramu ya watu au kula kabisa, maana tushaonja. Tuendelee kula ikramu ya watu wa Burundi na kukaa chini ya kivuli cha ikramu ya watu wa Burundi. Na kwa hakika ambacho naweza kusema, haya makongamano ni kitu ambacho kinaweka watu karibu, na tumeona mashaallah, imetupa picha jinsi gani Waislamu wa Burundi walivyokuwa kitu kimoja, umma mmoja, wameshikamana. Hiki ni katika vitu vinavyopendeza na ni katika vitu vinavyovutia. Kikubwa tu ninachowahusia Waislamu wa Burundi, kwa kuwa tuko ndani ya Burundi, lakini wasia huu unamuhusu kila Muislamu popote alipo. Waislamu sisi ni umma mmoja, Waislamu ni kitu kimoja. Mtume alayhi salatu wassalam katika kulizungumza hili alisema, almu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha wa shabbaka baina asabi'ihi, kwamba mu'min na mu'min mwenzake ni mfano wa jengo moja, tofali hili linalipa nguvu tofali hili. Kisha Mtume akaweka vidole vyake hivi kuonyesha kwamba sisi ni umma mmoja. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahidi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bilhumma wassahar. Mfano wa waumini ni mfano wa kiwiliwili kimoja, inapotokea kiungo kimoja kinaumwa, basi mwili mzima unashiriki katika hayo maumivu. Kwa hiyo tumeona umoja wa Waislamu wa Burundi, hakika hiki ni kitu cha kutunzwa. Wanasema Waswahili, hii ni tunu. Tunaomba Waislamu wa Burundi waendelee kuwa ni umma mmoja na washirikiane na Waislamu wenzao, na pale ambapo Waislamu tutakuwa kitu kimoja, hakika nguvu yetu itakuwa ni nguvu madhubuti. Na wale wasiokuwa sisi wanapenda sana tufarikiane, wanapenda sana tutengane, na kanuni yao ni ile ile, farriq tasud, yani divide and rule. Kwa hiyo sisi Waislamu lazima tuzinduke, yetu yanatutaka tuwe pamoja. Mungu wetu ni mmoja, kibla chetu kimoja, mtume wetu mmoja. Kwa hiyo nasaha kubwa Waislamu wa Burundi, tuendelee kuwa kitu kimoja.
Tumeona kuna wengi ambao wametoka Kenya, Uganda pamoja na kama East Africa, lakini kuna wale ambao wanasema haya mapesa mliyoyatumia, gharama, usafiri, tiketi za ndege, waumini wa Kiislamu wakiwa hapa, neno lako we, athari ya kongamano hili, faida yake ni nini?
Katika malengo makubwa ya shughuli kama hizi za khairi ni kutafuta radhi ya Allah azza wa jalla, wa ridwanun min Allahi akbar, na radhi za Allah azza wa jalla ndiyo jambo kubwa. Kwa hiyo hakuna thamani ambayo itakuwa kubwa madamu thamani hiyo imetolewa kwa ajili ya kutafuta radhi ya Allah. Lakini kikubwa pia ni kujali ule udugu wa Kiislamu. Kwa hiyo wapo waliokuja kwa njia ya magari, wapo waliokuja kwa njia ya anga, na gharama kubwa zimetumika hapa katika kuiandaa hii shughuli. Watu wamekusanywa, wanahitajia chakula, wanahitajia huduma mbalimbali, ni pesa nyingi imekusanywa. Kwa hiyo ukiangalia yani ile hisabu ya haraka haraka kama vile hailipi, lakini hebu angalia kitu chenyewe ambacho kimekuja kufanyika, ni faida nyingi zimepatikana, watu wamepata kujuana, udugu hapa umeunganishwa. Maana hata mimi mwenyewe binafsi kupitia shughuli hii nimeongeza marafiki wengi na nimetengeneza ukaribu na watu wengi. Hii ni miongoni mwa faida zinazopatikana katika faida nyingi, lakini tunaamini huenda neno moja katika yale yaliyosemwa hapa imekuwa sababu ya mtu kuongoka. Huenda neno moja katika yale yaliyosemwa hapa imekuwa sababu ya mtu kufuata sunna. Na tumeona mfano, amekuja kijana ameslimu hapa mbele ya umma, mbele ya watu, na hii ni faida kubwa, haifanani hata na mapesa yote yaliyotumika. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kumwambia Ali ibn Abi Talib, la yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Yani Allah akikupa hidayah kumuongoza mtu mmoja ni bora kuliko kuzawadiwa ngamia mwekundu. Ni kitu cha thamani, lakini hidayah ya mtu mmoja kuongoka ina thamani kuliko kitu chicho cha thamani ambacho Mtume ametaja kuwa ni ngamia.
Kwa kumalizia shekhe, ni kwamba tumepata nafasi nzuri, Maasin TV iko hapa kwetu Burundi, lakini pia kuna waandishi wa habari wa hapa Burundi ikiwemo Al Amnu TV wako hapa, kuna Rais TV ikiwa iko hapa, Amigo TV iko hapa, Al Nusra TV iko hapa na Al Huda TV.
Mashaallah.
Kuna neno au mfumo upi ambao pengine umeuona na namna tunavyorusha hizi habari, uingiliano baina ya hizi TV na Maasin TV? Kuna dhamana tunaweza tukakupatia au nasaha yako ili tukatengeneza huyu umoja wetu kwetu Burundi ukakuwa kama makao makuu kupitia Maasin TV. Hebu nasaha yako kwa waandishi wa habari wa Burundi.
Nafikiri katika vitu muhimu sana zama hizi ni pamoja na kuwa na vyombo vya mfano huu. Nafikiri hapa TV nyingi ni online TV.
Ndiyo.
Na Waislamu tunatakiwa na sisi tuingie kwa wingi. Inawezekana hizi ulizozitaja ndizo zilizohudhuria, lakini bado tuna haja ya kuwa na online TV nyingi zaidi na zaidi na zaidi, ili tusitumie hizi fursa kwa ajili ya kufikisha dawa, kwa ajili ya kueneza dawa. Na madamu TV zote zilizotajwa lengo lao ni moja, kuanzia Mahasin TV na TV nyingine, Alhuda namuona yuko pale, hao wengine majina yao siyaoni, hata kuwasoma napata tabu. Hawa wote malengo yao yanafanana, ikiwa ni pamoja na kueneza dawa, kufundisha Uislamu, kueleza mema ya Uislamu, watu waujue Uislamu kupitia Waislamu wenyewe, sababu kuna vitu vingi vinautangaza Uislamu lakini kwa namna isiyokuwa sahihi. Kwa hiyo sisi watu wa habari kupitia online hizi TV na TV nyingine mbalimbali, kadiri tunapokuwa wengi, ina maana ndio tunatanua wigo wa kuwafundisha watu Uislamu wa sawa. Kwa hiyo hizi zenyewe automatic bila kuziunga zinaungana. Sasa hivi tunavyozungumza tuko Bujumbura Burundi, Mahasin TV iko Mwanza, lakini pia kupitia ushirikiano wa online TV Mahasin TV zinaweza kurusha matangazo. Kwa hiyo hii tayari inaonyesha kwamba kuna vitu vyenyewe vinaungana automatic hata kama hutaki kuviunga. Kwa hiyo nafikiri kikubwa zaidi ni watu kuendelea kuongeza juhudi katika hili, hizi TV zifunguliwe zaidi na zaidi na dawa ienezwe zaidi na zaidi ili ifike katika kila nchi na kona ya dunia. Na tunaamini hata hizi TV hakika athari yake ni kubwa sana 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 sana. Kwa hiyo wanasema wenyewe tusikate tamaa, tusife moyo, tuongeze jitihada. Inawezekana kuna watu wakawa wanatupiga vita, hawataki kutuelewa, lakini hakika athari yake ni kubwa na manufaa yake ni makubwa. Allah aendelee kutulinda, atupe taufiki ya kuliendeleza gurudumu hili la dawa na Uislamu kwa ujumla.
Swali la mwisho huku, unawaambia nini wale ambao wanawazuia watu kuhudhuria katika kongamano hili?
Hawa hawana cha kuambiwa kwa sababu ni wagonjwa ambao wanahitaji kutibiwa. Mara nyingine wanasema ili kitu upate uhalisia wake na tathmini yake ya kweli ni lazima umpe kwenye kukitathmini yule ambaye anajua thamani yake. Yani sasa hivi hiyo kamera ulionayo ukiniletea mimi ambaye labda sijui thamani ya kamera, ukiniambia bana nipe 100,000 nikupe hii kamera, naweza nikakwambia ghali, kumbe kamera yenyewe ni 1,000,000. Lakini ukienda kwa yule anayejua kamera, bana nipe 50,000, anakwambia sasa hivi nakupa, kwa sababu anajua unaitupa. Kwa hiyo siku zote anayejua thamani ya kitu ndiye anayeweza kutoa tathmini ya hicho kitu. Asiyejua thamani ya kitu, huyu akitoa inakuwa tathmini yake sio nzuri. Ni wangapi katika wagonjwa wanapewa vyakula vizuri wanasema vibaya, lakini ukifuatilia matatizo yako kwenye nini? Yako kwenye ulimi, sio kwenye chakula chenyewe. Kwa hiyo hawa wana matatizo ambayo yanawazongazonga wao binafsi, lakini sisi tunaamini katika uhalisia wa jambo. Jambo kama hili ni jambo la kheri, ni jambo zuri, na tupuuze mfano wa kauli hizo ambazo zinawarudisha Waislamu nyuma. Jambo la kheri linaonekana na liko wazi kabisa. Kwa hiyo Waislamu, zinapotokea fursa kama hizi tuziendee na tuzipupie, kwa sababu faida hakika ni nyingi na manufaa vile vile ni makubwa.
Na mturizike na haya machache, na bado utaendelea pia kuzitazama online zetu mbalimbali na kuendelea pia kukupatia habari zote zitakazokuwa ndani ya Burundi na mpaka nje ya Burundi.
Al Amnu TV.